MNAKAYA TV.
Toka AVIC Town, Kigamboni, Dar es Salaam. Hii ni Young Africa ambayo inazidi kujiandaa na MAZOEZI yake kwa ujumla ya msimu ujao, alikadhalika ngao ya jamii, alikadhalika tamasha la Yanga Day ambalo ni rasmi litafanyika tarehe 22 ya ule mwezi wa saba mwaka 2023, ambao ni siku chache tu zimebakia. Alikadhalika ni siku kama sita zimebakia kwa ajili ya tamasha hilo. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wanazidi kujiandaa na MAZOEZI ya hapa na pale. Pichani na waona kina Kennedy Musonda, huyu Kibabage, Nixon Kibabage, kuna Jesus Ducapel Moloko, kuna Clement Mzize, alikadhalika kuna Gift Fred, huyu ni beki kisiki kutoka nchini Uganda ambaye amesajiliwa muda sio mrefu. Alikadhalika namuona Shua Boy kutoka katika viunga vya AVIC Town. Alikadhalika Gamondi namuona pichani ambaye akitoa maelekezo, akisoma maelekezo. Naona baadhi ya makocha na viongozi wa Yanga pichani, namuona Ndao na alikadhalika Gamondi, alikadhalika huyu ni kiongozi wa Yanga, huyu ni mmojawapo ya kiongozi wa benchi la ufundi anayehusika na benchi la ufundi. Sasa basi Young Dar es Salaam Africa inazidi kujiandaa haswa na haswa kwa ajili ya msimu ujao ambao unaanza tarehe 15 yule mwezi wa nane. Sanjali na hapo ngao ya jamii ambayo Yanga itakutana na Azam FC katika jiji la Tanga siku ya tarehe 9 mwezi wa nane. Na ikumbukwe pia tamasha la Yanga Day ambalo litafanyika Jumamosi ya wiki ijayo ya ule mwezi wa saba. Litahusisha Yanga SC dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa. Yanga Day hufanyika kila mwaka ambapo Yanga SC hutambulisha wachezaji wake wapya, halikadhalika kuaga ambao waliokuwa wachezaji wao. Yanga inazidi kujiandaa AVIC Town jijini Dar es Salaam kwa ajili ya msimu ujao hapa na hapa, msimu ujao kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa hapa na pale. Sanjali na hapo Mnakaya Online TV imekusogezea baadhi ya wachezaji wakiwa AVIC Town kwa ajili ya MAZOEZI ya kujiandaa na msimu mpya. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, alikadhalika usisahau kushare, kulike na kucomment. Pata kuangalia MAZOEZI walau hata kidogo ya Yanga SC. Na mwisho kabisa, je, ni nani ataibuka kidedea kutoa kombe la ligi ya msimu huu ambayo ni 2023/24? Ni Yanga SC, Simba, Azam au Singida Fountain Gate au na kadhalika? Dondosha komenti yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kufanya jambo la kiungwana kabisa katika channel yetu. Ni yule yule aliyekuandalia maudhui haya na kuyakamilisha yote, Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Asante. Kwenda tatu.
Karibu Mnakaya TV.